Bana, woza woza, what's up maniga? Ni muda mwingine tena ukiwa na Alex_Ally_26 number kutoka HERRY Media. Bana, behind the camera niko na Tino OG, mshikaji ambaye anafanya vizuri sana. Deiba niko kwenye duka la mshikaji wetu ambaye anaitwa Nyagomani, lakini kuna mshikaji ambaye niko naye hapa ni tufanye kama ni msanii mwenzake. So lakini kuna muda fulani ameimba mziki hapa, hatujui anaimba lebo gani, kwenye kundi gani sasa. Kwa hiyo hii lazima tujue na tumuulize kitu gani ambacho kimepelekea huyu mwanamuziki tena Grand Music na muda wote huu alikuwa yuko wapi. Bro, mambo vipi?
Mambo poa mzee.
Harakati.
Tunamshukuru Mungu angalau.
Nakuona mwanangu upo kwenye duka la Nyago, sijui uko kama nani hapa.
Kwa hiyo mimi ndo nauza hapa.
Wewe ndio unauza duka hili. Kwani wewe ina maana wewe kama mfanyakazi anakuajiri hapo au?
Tuseme inaweza ikawa hivyo.
Lakini kiupande mwingine haiko hivyo. Iko vipi sasa na imekaaje?
Yaani tuseme mimi ndo nimesimamia humu.
Unajua watu wanajiuliza sana. Wanajiuliza sana ile duka ni la nani hili? Wewe unaweza kuambia je, duka kwanza ni la nani?
Hilo hapa ni duka la Nyago.
La kwake peke yake. Kwa hela ambayo au matajiri ndo amemnunulia. Ni duka la Nyago.
Sijui, ila mimi najua hili ni duka la Nyago.
Sawa bana, kitambo sana ulikuwa upo kwenye mziki hapa katikati tunajua. Na mara nyingi sana ulikuwa ukosi kwenye video za Nyago, kwa mfano, akiposti TikTok, akiposti Facebook ulikuwa ukosi pale. Nyago akienda location ulikuwa unafanya pale, lakini ulikuwa uwimbi. Sasa hiyo imekaa vipi mpaka dakika hii ndio umeanza mziki? Umeona kuna kitu gani ambacho kimekupelekea wewe mwanamuziki?
Ya, mziki nimeuanza kwa sababu nilitakiwa nianze hiki kipindi. Sawa? Kwa kuonekana kwenye hizo nani tulikuwa tupo pamoja. Mtu unaweza kama msanii ila hauja official.
Yeah.
Na haijafika kipindi cha wewe kuwa unatoa ngoma. Sawa. Na kilichofanya hivyo nimeona watu wametoka toka ovyo ovyo hapa.
Yeah.
Sawa. Kwa kutetea brand inabidi si tuna kipaji ila sikuwa naimba na kipaji cha kuimba. Ikaonekana hivi madogo ametoka toka hapa. Wameenda kujitenga tenga, hata na sisi tusimamishe brand. Ndio kama hivi unaona tumeishi.
Ina maana kwa hiyo lakini kuimba ilikuwa ni kitambo yako, yani ndio hivyo ulikuwa unatakataka.
Yaani kitambo sana. Sema hata jamaa mwenyewe anajua. Nyago.
Na kwa vile labda majina yako waitwa nani?
Mimi naitwa Bob.
Bob. Lakini una jina la asili.
Jina la asili
Ile jina la kizalikio lile.
mi naitwa Idfonce Amos Mwenda Mbali. Ila jina la kazi naitwa Bob.
Unajua kuna washikaji sana wa kufananishaga na Nyago. Labda utuambie Nyago kama nani yako, tukiachana na umbali na kazi yako. Yeye Nyago ni kama nani yako?
Nyago ni rafiki yangu.
Rafiki. Kwa hiyo urafiki wenu ulianza kama una muda gani hivi urafiki wenu?
Unaweza kuwa hata miaka mingapi tuone? Miaka sijui 8 hivi. Toka 2014 ndo nimejuana na Nyago mpaka sasa.
Kwa hiyo ndo akaona mwanangu ishi dukani hapa. Upige viela hivi.
Duka yenyewe hapa yani mimi ndo nimesimamia humu. Yeye ni boss, mimi nimesimamia huko.
Yeah. Lakini kwa muda fulani labda unaweza ukatuambia kwa nini Grand Music kwa sasa hivi haimbi kundi zote nne, yani zinaimba kwa pamoja, ina maana Kiriwi ndo inaimba sasa hivi.
Sikiza, yani hapa kusema Kirui naimba sio. Sema tu wamuelewe gisi kazi zinavyopangiliwa. Unaona ngoma kwanza hapa ilikuwa Tigers featuring nini? Grand Music.
Tigers, yeah.
Alikuwa Paka na Nyago. Sawa? Hiyo hapo najua inaeleweka.
Ah, hiyo imekaa.
Tigers, hiyo nyingine kazi ambayo sijui umeiona juzi hapa, ile ambayo yupo mimi, Skendo, Dogo Zuu, Nyago na Kinko.
Yeah.
Ile pale ni kazi ya Nyago. Na hiyo naiona ipo kwenye channel ya Nyago kweli.
Ya kwake peke yake. Yeah, naiona.
Kwa hapo ukisema eti mnaimba Kirui nzima, a a.
Yeah.
Ukiangalia ile ngoma gisi imeandikwa, haijaandikwa eti ni Kirui nini, imeandikwa Nyagomani sijui featuring nani nani kama hivyo.
Nimeandika, yeah.
Na hisi hapo ukiangalia tu mwenyewe utaelewa hii ngoma imekaaje.
Kweli? Na wewe katika Grand Music umeingia kwenye kundi gani?
Grand Music, Grand Music ni Grand Music. Labda uniulize kwenye Kirui nimeingia kwenye kundi gani eh.
Yaani safi. Kwenye Kiri wewe umeingia kwenye kundi gani?
Mimi nipo Tigers.
Upo Tigers.
Yeah.
Tigers ambao tumesikia. Tigers kwa sasa hivi wapo wasanii ngapi?
Tupo wanne.
Kwa majina?
Mimi, Kinko, Chopu na Janja Nesto.
Mbona wengine hawaimbi afu tena hawajitumi siku hizi kwenye muziki?
Wewe wa nani?
Wengine nani?
Huyo Chopu sijui.
Chopu yupo. Si umeona hii kumetoka ngoma tatu zote Chopu ameimba. Au mjui Chopu?
Chopu namfahamu.
So, Chopu tunaishi naye.
Namfahamu au nikupigie songi yake?
Songea.
Nikupigie songi ya Chopu ujue kama mimi namfahamu Chopu.
Ah.
Yeah, namfahamu, namuelewa.
Unamuelewa Chopu? Basi tupo wote wanne pale.
Na katika mziki bro, wewe unawashauri vipi kwanza, kwa sababu mwaka huu hamjafunga mwaka. Na ndio hivyo tumeanza na mwaka. Labda mmejipanga vipi kwenye hili?
Kujipanga, tumejipanga tu hizi ngoma, si Tiger zimetoa ngoma tatu hapa.
Yeah, kweli.
Yeah, hizo ngoma tatu ni na hizi zitaridhisha mafanzi mpaka kipindi hiki wana enjoy. Kuna ngoma ambayo tunataka tutoe video hapa, ngoma ya hii hapa Iondo ndio tunataka tuitolee video.
Yeah.
Kwa hiyo wakae tu wata enjoy, ngoma ni nzuri, itakuwa na video nzuri kama kawaida yetu.
Kwa hiyo ina maana unataka kutuambia kwamba wewe umeingia kuimba kwa sababu ya wale mashikaji wamejitoa, alafu wakaleta kama kitu dharau hapa katikati.
Mimi nimeingia kuimba kwa sababu nina kipaji cha kuimba. Ndio maana nimeingia kuimba. Ingekuwa eti sina, wale majamaa wangeenda na ikabaki hivyo hivyo.
Ya kweli. Kwa hiyo na wao pia wamepelekea wewe kuanza kuimba. Kwa sababu una miaka 8 kwenye Grand Music, kwenye Kilio ndugu yangu. Alafu miaka yote 8 ulikuwa uimbi, umeanza mwaka jana.
Sema nilikuwa nipo busy sana, maana mi toka toka zilikuwa nyingi. Zilikuwa nyingi, yani naweza nikakaa miezi mitatu nikatoka.
Yeah.
Kwa sasa zile tabia ambazo nilikuwa nazo za toka toka nisingewezana na mziki. Maana mziki unatakiwa utulie, uwe unaishi pamoja na wenzako. Sio eti mziki unafanya peke yako.
Bwana karibu bwana.
Mnafanya watu wengi.
Kuna wateja kama wateja wale. Karibuni bwana. Rudi na amani.
Karibuni, karibuni. Okay. Unaona? Kama hivyo. Kwa mziki wa kundi na kufanya ukae hapa hapa tu, yani mnaandaa vitu, mnaishi, usiwe na zile toka toka nyingi. Kuna muda unaweza ukapenda utoke, alafu wenzako wanafanya kazi.
Kazi ya kazi na
Kwa hivyo sopo.
So poa. Kwa bana, kuna mshikaji fulani unasikia anasema kuna kauli fulani anaishi nayo kuwa mziki bila bifu hauendi. Na wewe unajua umeingia kwenye kundi, unajua wapinzani wenu wako wapi. Kwa hiyo utaendeleza bifu au ndio hivyo na wewe utaachana navyo?
Si wasanii wa kambini hawajuagi kufanya bifu. Mziki bila bifu unaweza ukaenda. Maana ambacho kinatuweka hapa sio bifu.
Yeah.
Ambacho kinatuweka hapa ni kazi. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi nzuri bila kiki na ukaenda. Na hapa hatunaga wapinzani, kwanza tuseme. Hatunaga wapinzani kwa sababu sijui tunapinzana na nani. Maana role model wa mziki wa hapa ndio sisi. Tukifanya hiki wenyewe wanaiga wanafanya.
Anaiga.
Yaani utakuta mpaka mtu umefanya hii kitu yeye akaenda kufanya title ama akakuja akutukane nini nini vile.
Ya, ili mradi ya.
Ile mradi aone anatembea na upepo wa ile ngoma, sio mpinzani. Yule ni mtu ambaye unamfanyia kitu ili yeye naye apate muda wa kufanya kitu.
Ya. Unajisikiaje ukikutana na washikaji afu nakwambia hujui?
Wananipa moyo ya kufanya kuwashawishi wajue kama mimi najua.
Yaani wanakupa moyo focus yani ya. Kwa hiyo kibampa, yani mtu akikusikiliza hivyo hivi katika ngoma kipindi nimeposti hivi, comment gani ambayo ilikupa nguvu zaidi ya kusema kwamba no, kumbe naweza?
Mi kuna watu ambao walikuwa wananiambia naweza na sijaenda studio. Kwa hao watu tu ndo walinifanya niwe na moyo wa kufanya mziki. Kuna watu naishi nao wananiambia wewe kwa nini uimbagi? Watu hao mimi naishi nao.
Yeah.
Sawa? Kwa hivyo hivyo tu wale wale tu watanipa moyo. Kuna watu kwanza mimi napenda mtu anikatae ili niwe na bidii.
Yeah.
Ukiniambia mimi najua sitochaji akili. Nitamshawishi nani wakati wote wanajua mimi najua?
Yeah, kweli.
Wewe niambie sijui, afu nijitahidi mimi nifanye maujanja ama unyama nije nikuoneshe kama mimi najua.
Sasa hiyo miaka 8 miaka 8 mimi sidhani kama Kiriwiza ilikuwa toka zamani.
Kilwini ya kitambo sana.
Hiyo miaka 8 unasema wewe, mimi nadhani unasema wewe na Nyago mna miaka mingapi sasa hivi?
Toka tujuane mimi na Nyago tuone miaka mingapi? Miaka 8 ama 9 hivi, miaka 9.
Miaka 8.
9.
Hivi wewe unaona kitu gani ambacho kitu gani, maana na uhakika utakuwa unajua chanzo cha Nyago kuanza mziki na ulikuwa unajua ulemavu wake. Alikuwa vipi kipindi hicho?
Nyago kuanza mziki, kwanza mimi nilikuwa sijui, nilikuwa narafikiana na Nyago. Alafu nilikuwa sijui kama anafanya mziki. Sawa, walikuwa wanapiga piga mazoezi kule ene. Sema hicho kipindi tulikuwa na busy sana mimi naye wa kushika picha. Tunajiandaa tunaenda zetu kupiga picha, tunaposti, ndio ambacho tulikuwa tunajibezi nacho. Sasa mwisho wa siku akaja kuniambia eti oh, sisi tunaimbaga, twende kwanza uone ambako tunapigaga mazoezi.
Yeah.
Sawa? Nikawa naenda nikasema majamaa anaimba. Ndio nikaanza kujua ilikuwa kama 2018 hivi.
au 17. Kumbe jamaa anaimbaga, nikaanza kuwajua wenyewe na akina KD. Sawa, na akina Yangirula. Nikasema ndio nikawa nafanya siku najisikia naenda pale mazoezini kwao, naenda kuangalia. Sawa, show yao mpaka show yao fulani hivi waliendaga kule Kilamba. Nikaenda, nikaendaga kule wakaperform.
Yeah.
Nikakuja ndio nikaanza kujua majamaa. Ngoma ya kwanza kwenda kurekodi, akaja jamaa alivyotoka studio, akaja kunisikilizisha, jamaa tumeenda kutoa kitu hiki. Nikasema hongereni, mmefanya vizuri. Unaona? Kama hivyo yani.
Na kipindi hicho ulikuwa unaishi wapi?
Kipindi hicho nilikuwa naishi MA.
Kwa sababu ukaribu ulikuwa sio mwingi sana kama hivi, kama kwa sasa hivi.
Ukaribu umeanza sema hapa tu nyuma nyuma ndio karibu, ni hizi bize zangu za kusafiri ndio tulikuwa kidogo tumeachana. Ila ukaribu ulianza mimi naye ulianza toka mapema sana.
Unamfahamu Casco?
Casco
Casco anajiita sijui chawa follow yule.
simjui.
Umfahamu? Maana kuna mshikaji ambaye aliniambia huyo Casco, aliniambia nini ya yule jamaa na yeye ni chawa tu wa Nyago. Kwa sababu nini? Kuna video fulani mliwahi kupromote, kupost mnachezea maji wewe na Nyago.
Okay.
Sasa jamaa kweli akasema da, unamuona huyu jamaa ni chawa wa Nyago kwa sababu mlicheza kwenye tope kama kwenye maji yani, mnagaragara wewe na Nyago. Afu mna rekodi mkapost. Kwa hiyo jamaa kadai nini? Wewe usingefanya kitu kama kile, ina maana wewe ungefukuzwa na Nyago kama chawa wake.
Sasa kitu ambacho alishindwa kuelewa, hivi alijua ile ngoma ni ya kundi gani?
Hapo sasa mimi mwenyewe sijaijua kama
Wewe ushawahi kuiona hiyo clip?
hiyo clip niliona mimi mwenyewe nishuhudia.
Uliona ilikuwa ngoma ya kundi gani?
Yaani pale kweli sijajua, sina uhakika ilikuwa ni, ila nakumbuka tu niliona hiyo video. Video nakumbuka niliona mnacheza kwenye maji.
Uliona video.
Tena na hiyo na
Ile pale ngoma. Ile pale ngoma ni ya Tigers na Grand Music, sawa? Ndio ile ambayo nikwambia iondo. Sawa. Ile ngoma pale mimi kuna sauti yangu. Alishindwa kuelewa hicho.
Si ndio hivyo, si unajua hata Baba Levo jamaa idai hata Baba Levo ni chawa lakini anaimba.
Sasa kwa mimi naweza nikaweka uchawa kwenye ngoma yangu.
Na hiyo haiwezekani ya.
Sasa vipi unaona kama ina make sense?
Hemu mpe ujumbe jamaa, mimi na uhakika tu atakuwa.
Kwanza simjui, sijui nitampa ujumbe gani. Ningekuwa hata namjua ama labda takuwa ni mtu ambaye eleweki anaongea, maana hata siku hizi hata machizi wanaojiwa, si unajua hivyo.
Ya kweli.
Kwa hiyo usiende kumwambia mtu afu ujue utamwambia nini.
Kwa hiyo kumjibu uwezi.
Sasa nitamjibuje mtu? Hiyo clip kwanza mimi sijaiona.
Clip ya
Hiyo ambayo unaongelea mimi sijui eti aliongea nini nini, sijui ilikuwa interview kama nini.
jamaa, so kwenye interview, maana ni mshikaji ambaye kweli anaongea. Kuna kipindi fulani tulifika naye hapa kwa Nyago. Alifika sijui akala na yeye hapa. Tukafanya fanya nani mambo mengine and then akatoka. Yule jamaa sasa ndio chawa follow.
Oh.
Anajiita Casco Boy.
Haya, aendelee tu kuongea maana sidhani kama hicho kitu kina ukweli. Sema tu watu hawaelewi. Watu hawaelewi. Hivi kitu mpaka mtu aitwe chawa inakuwagaje?
Hapo sasa. Mimi ndo sielewi ndio kazi yake.
Ndio maana wasio wanaongeongea sana. Jua kwanza chawa ni mtu ambaye yuko vipi, ana kazi gani, ndio ujue huyu ni chawa, ujue kutofautisha chawa na wengine. Sawa?
Namsaidia.
Ndio kitu ambacho utamshauri au anaishi na vigezo vya machawa. Yeye anafanyaga kazi gani kwa follow mpaka aitwe chawa?
Labda anajua yeye. Si unajua kwa watu wanavyoelewa chawa.
Au anajiita chawa au ni chawa kweli?
Mbona anajiita chawa na chawa? Kwa hiyo hiyo sentensi imekaa.
Kuna mtu yani unaweza ukajipa tu jina AKA yako wewe, mimi ni chawa fulani.
Yeah. Lakini sio chawa.
Ila wewe sio chawa. Utakuta unajiita chawa afu mtu mwenyewe hakujui.
Hakujui. Yeah.
Kwa hiyo tuna uhakika wewe ni chawa ama sio chawa.
Kweli. Labda haijakaa, si unajua tena.
Kwa vitu hivyo wewe unaangalia, mnaangalia huyu ana vigezo kweli vya kuwa chawa.
Na
Kwa hiyo hapa naweza nikajiita mimi ni chawa wa nani, tuseme mimi ni chawa wa Emoda. Sasa Emoda mimi anijui. Sasa uhakika gani wa kufanya mimi ni chawa?
Hapo sasa.
Kwa kuna vitu vingine mnaongea tu, yani mtu unajisikia kuongea ongea. Kwa sasa mdomo haulipiwi ushuru mzee.
Hamna.
Unaweza kuongea lolote lile, Hakuna mtu ambaye atakufungisha, atasema nini, ongea, mimi nimeongea na wewe ongea.
Si mali yako. Yeah. Yeah. Sawa, tunaingia kwenye safari ya muziki.
Okay.
Safari ya muziki, mara nyingi wago na mshauri Nyago kitu gani kwenye muziki?
Muziki sijui kama kumwambia mienendo au kushauriana kwenye ngoma.
Bongo Flava ile. Yeah. Yaani ndio hivyo tu vyovyote.
Ile ambavyo vinahusiana tu na muziki.
Kumshauria vitu ambavyo vinahusiana na muziki, tunashauriana kwanza tujitahidi tufike mbali. Tusirizike na hii hali ya umu. Sawa? Na ndo mpango ambao tuko nao. Tusiwe tu hapa hapa, a a. Sawa? Hapa hakuna mtu ambaye hatujui. Tujitahidi twende kwingine ambako hatujulikani, tufanye nguvu tujulikane. Sawa? Ndio mpango na ndio kitu ambacho tunashauriana sisi wote.
Na kwa sasa hivi nyinyi mna plani, nyinyi kama nyinyi mna plani kwamba mkisema nitoke, mnafikiri mwanzie wapi?
Sisi hatujapanga, lakini tuna mpango huo. Yaani hatuja propose tuanzie wapi. Kama
Sawa, mimi na uhakika umeingia katikati kwenye msanii. Labda kwa sheria ambazo umekuta Kirui, wasanii gani ambao umeruhusiwa kufanya nao muziki? Wa design gani?
yeyote yule naweza nikafanya naye muziki. Kama imetokea tufanye. Kitu hawa mzuiaje eti mtu huwezi kufanya kazi na fulani. Wewe angusha mkwanja uone kama ufanye mtu. Yaani unaweza ukaja kuchukua Kirui nzima nafanya nao kazi, angusha mkwanja uone kama ufanye nao kazi.
Hivi kati ya nani? Kati ya Grand Music na True Music, nani kundi ipi ambayo ina force bifu sana?
Kuforce bifu.
Kwa wewe ya.
Hapa kunaga bifu, kuna bifu gani?
Kwa hiyo nyinyi mnaongeaga fresh fresh.
Kuongea kama vipi?
Yaani kuongea tu nyinyi na Kirui, Grand Music na True Music.
Sasa kwa nini tusiongee? Sema unatakiwa ongee na mtu pale ambapo kuna kitu cha kuongelea mnaongea. So eti tuongee tu na hatuna kitu cha kuongelea, tutaongea nini?
Lakini kwenye safari ya muziki si lazima mpate muwe mabest kwenye safari ya muziki. Kwa sababu nyinyi ndio mna trend sasa hivi, Grand Music na True Music. Nyinyi ndio mna trend. So mkisema kwamba muwe mnaongea ambapo panaongeleka, inakuwa mkimix siku moja hata mnafanya maajabu, mnashika clip zenu zile za TikTok, za Facebook, mnaishi kote kule. Mnashika hata clip huko na follow up huko na nani Dr. Gwiji au huko na yule naye, mnashika clip mna post ili mtuonyeshe maajabu si wengine.
Sasa hapo unaweza ukatafuta hiyo clip. Sasa tunaangalia inaweza ikapatikanaje? Yaani ambako mimi natembea wale majamaa watembee. Ama ambako mimi nafanya clip zangu wenyewe waoti. Sasa kwa hiyo hiyo clip unafanyaje? Naamka naenda kwao kuchukua clip au?
Hamna, si ndio hivyo kishikaji ni nani tuingie kazini afu ile.
Yaani kuingia kazini sawa. Kazi hawapangi wasanii, wanapanga mabosi. Au mnaweza mkaandaa nyinyi wasanii wane tunataka tufanye hivi kazi na akina fulani, akina fulani.
Yeah.
Kama unajua tabia zetu sisi hatumuombagi mtu collaboration. Najua hiyo lipo, yani lipo kweli kabisa. Utosikia Grand Music inamuomba mtu collaboration, utosikia Tigers. Yaani itotokeaga. Sisi tuna jamii, tuna nguvu na tunafanya mambo yetu wenyewe. Kwa hiyo ukisema mambo ya collaboration labda wenyewe waombe.
Wenyewe wao.
Waombe tunaona tukafanya. Sisi hatunaga noma.
Sasa kwa kweli ndio vile umeamka tu asubuhi, no ngoja zangu kwanza nikamcheki zangu kwanza follow, labda niongelee 1 2 3. Yaani yoyote design yoyote.
Sasa sikiza kwanza, mimi akili yangu na ya follow haiendani. Sijui kitu ambacho naweza nikaongea na follow. Tutaongelea nini kama ambacho unaona mimi kabisa unavyonionaga. Niongee na follow tutaongea nini?
Kisi masuala ya muziki ndugu yangu.
Sasa muziki mimi na watu ambao nafanya nao muziki afu niende kuongea na follow.
Kwa hiyo haiwezekani.
Yaani haiwezekani tu, yani kitu tu nitoke nyingi nyingi kwa follow. Ili twende tuwe mimi na ngoma au.
Nakubali. Bado kama nilivyokuambia bro, nilikuwa na nani tena?
Naitwa Bob.
Nilikuwa na Bob, mshikaji ambaye siku hizi anaanza kutisha sana nani YouTube huko. Anatikisa mafansi. Na imani sasa hivi una mafansi wengi sana.
Mafanzi nao toka zamani. Wewe nadhani mimi nimeanza kitu hapa? Mimi sijaeti nimeanza siku hizi. Labda kuna watu wamekuja siku hizi. Mimi nipo hapa mafanzi, yani kuna watu wamenikubali toka sijaanza kuimba.
Yeah.
Toka na posti picha, kazi yangu ilikuwa mimi kuposti picha mimi na Nyago. Watu walikuwa wanatukubali. Kwa hao mafanzi tunaishi nao tu. Hatufanyi chochote, sio wasanii, hatukuwa nini, ila kuna watu wanatukubali tu. Watu hao wapo. Yaani akiniona unafikiri naishi mimi ni msanii na sijawahi kufanya ngoma yoyote, ila kuna watu kibao wanakukubali.
Wanakufuatilia, hiyo ni kweli ya. Okay, bado tuko na Bob. Tuko na Bob kama unavyoiona, kama nilivyokuambia ni duka ambalo nauza nguo bana, nguo kali, ukiingia ndani mnapamba kali sana kiasi kwamba unaingia unashine unapendeza, afu ukikutana na demu huko anakusahau yani. Anakuita mpaka baby, anakuita mami lo. Okay bana, Bob. Unyama ni mwingi. Tulikuwa tuko na Bob. So nadhani kwamba tumeenda kufunga break, tumeenda kumaliza kipindi chetu cha Herry Media. So kama nilivyokuambia usisahau kusubscribe, like hapo chini ukiona unyama hujakaa au umekaa bro. Asante sana.